Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob Mkunda ameishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hususan katika sekta ya michezo. Jenerali Mkunda ameyasema hayo alipokuwa akifunga mashindano ya Kombe la Mkuu wa Majeshi yaliyofanyika katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam.
Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninamshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi kwa uongozi wake mahiri unaojenga amani, mshikamano na maendeleo nchini. Chini ya uongozi wake, jeshi limeendelea kuimarika na kupata usaidizi mkubwa katika nyanja zote ikiwemo michezo. Ninawapongeza wachezaji wote kwa moyo wa ushindani uliojaa nidhamu na uzalendo. Kwa wale walioibuka na ushindi, hongereni sana kwa mafanikio yenu. Kwa wale ambao hawakushinda safari hii, tambueni kuwa bado ni washiriki wa mafanikio yaliyopatikana leo. Bila ninyi, hawa wanaosemekana wameshinda hawangepatikana. Kweli si kweli? Hakika mmeonyesha mfano bora sana. Aidha, hii ni fursa ya kujitathmini na kuja na mbinu mpya mwakani panapo majaliwa. Kama mnavyofahamu, mashindano ya Kombe la Mkuu wa Majeshi ni safari ya kuelekea kwenye michuano ya Baraza la Michezo ya Majeshi ya Tanzania, yani BAMATA. Limesemwa vizuri na COT, mashindano ya Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania nako tutapita kuelekea mashindano ya michezo ya majeshi Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia baada ya hapo tutaelekea kwenye mashindano ya michezo ya majeshi ya dunia, yani season. Kwa hiyo mtatambua kwamba michezo kwetu ni endelevu. Ni waasi wachezaji, walimu na viongozi kutobweteka, maana mashindano magumu zaidi yanakuja.
Afande CDF na mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kuridhia ombi letu na kutukubalia kuwa mgeni rasmi siku ya leo ili kutufungulia mashindano haya. Kwa kukubali kwako pamoja na kuwa na ratiba ngumu sana katika kipindi hiki, kunadhihirisha ni kwa jinsi gani unathamini michezo na ni kwa jinsi gani unayo malengo ya dhati kuinua michezo hapa nchini kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Akitoa taarifa ya mashindano, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Kombe la Mkuu wa Majeshi 2025, Brigedia Jenerali Saidi Saidi amesema mashindano hayo yamefanikiwa kuleta mshikamano, upendo, undugu na uzalendo miongoni mwa wanajeshi na raia.
Ingawa mashindano haya zipo baadhi ya timu kama walivyojionea zimekusanya vikombe vingi au ushindi kwa kila kamandi, lakini niseme kwamba pamoja na kamandi zingine kuwa na vikombe vingi na kamandi chache kuwa na vikombe vichache, lakini niseme tu kamandi zote zimeshinda kutokana na kufikiwa ile dhima ya ule umoja na mshikamano wa majeshi yetu sambamba na wananchi, hasa hasa ukiangalia uwanja hatuko peke yetu, mfano mgeni rasmi.
Kwa ujumla mashindano ya mwaka huu ya kombe la CDF yamekuwa na ushindani mkubwa, lakini kama kamandi ya JKT nasi tumejitahidi kuwa washindi, ingawa hatukuweza kupata ushindi wa ujumla, lakini tumechukua ushindi katika sehemu nyingi. Naamini kwamba kuna michezo ambayo ni migeni kwetu, tutajiandaa mwakani, tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu itabidi tuwe na uzoefu katika hiyo michezo ambayo wengine walitushinda. Napenda kuwapongeza timu yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana wamejitahidi na wachezaji wote kwa ujumla wao wamefanya vizuri.
Mtazamaji wa JKT Media, na hii ndiyo tamati ya mashindano ya Kombe la Mkuu wa Majeshi 2025, ambapo hii leo mgeni rasmi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob Mkunda Tamatisha mashindano haya, lakini amesema kwamba mashindano haya ndiyo mwanzo wa safari ya kuelekea mashindano ya BAMATA ambayo yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi hivi karibuni. Kutokea hapa Chamazi jijini Dar es Salaam, mimi ni Sajin Jamila Mutabazi, JKT Media.